Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, hapa ni katika soko la ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam, ambapo soko hili limekabidhiwa rasmi katika shughuli zote za usafi kwa kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited, ambapo ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila alitembelea hapa katika soko hili jana na kukabidhi kazi hiyo kwa kampuni ya usafi SUMAJKT Cleaning and Fumigation. Na hapa mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo Captain Rosemary Katani anaelezea namna gani alivyopokea jukumu hilo.
Mimi naitwa Captain Rosemary David Katani, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Clean na Fumigation. Leo rasmi tumepokea kazi hii ni kutokana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuvunja uongozi ulioko hapa wa kiraia na kutuingiza sisi. Tunaelewa wajibu wetu, ndio maana baada tu ya kuvunja uongozi wa katika hili soko la Mabibo tumechukuliwa sisi kama SUMAJKT Clean na Fumigation kuja kutekeleza jukumu hili. Tunaahidi serikali tutafanya kazi kwa weledi, tutashirikiana na halmashauri ya Ubungo na mkuu wa mkoa na viongozi wote, tutashirikiana nao. Tunaahidi kutoa huduma hii ya usafi. Sidhani kama kuna kitu ambacho tutashindwa. Kwa hiyo changamoto zote zilizokuwa zimejitokeza kwetu sisi tutazirekebisha na tutafanya kazi kwa bidii. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna vijana wako tayari kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunaahidi serikali izidi kutuamini. Na sehemu zingine ambazo hatujapata kazi za usafi tukapate kazi za usafi, kwa sababu sisi kwanza tunafanya kazi kwa kujituma, tuna umoja, tuna vitendea kazi vya kisasa. Kwa hiyo watupe kazi, sisi tuko pamoja, tutawafanyia kazi nzuri sana na wenyewe watafurahi. Kwa hiyo hata mikoa mingine ambao wana changamoto kama hii iliyotokea katika soko la Mabibo, tunawakaribisha waje SUMAJKT Clean na Fumigation. Sisi tunawasikiliza wao wanataka nini na tunawafanya wanachotaka wao. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali, namshukuru sana mkuu wa mkoa, namshukuru sana mkurugenzi wa Ubungo. Tunaahidi kufanya kazi pamoja.
Kwa upande wake, Operation Manager wa kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited ana haya ya kusema.
Naitwa Lieutenant MD Kwanga, ni Operation Commander wa SUMAJKT Cleaning and Fumigation. Tuko hapa soko la mahakama ya ndizi hapa kufanya usafi kwenye soko hili. Mimi kama Operation Commander nimejipanga kusimamia watu pamoja na kuboresha maeneo yote yanakuwa safi kama kazi ya Operation Commander inavyotakiwa kwenye kampuni. Pia niko na sameja wangu hapa Mchumila, tunasimamia kazi kwa pamoja wote kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu wa SUMAJKT Cleaning and Fumigation. Naomba ushirikiano kwa watu wa soko pia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara katika soko la ndizi hapa Mabibo jijini Dar es Salaam wameshukuru ujio wa SUMAJKT Cleaning and Fumigation katika soko hili.
Kwa jina naitwa Mama Amina, mfanyabiashara wa mboga mboga Mabibo. Tunashukuru sana serikali kuchukua soko letu la Mabibo kwa sababu viongozi wetu waliokuwa wakituongoza walikuwa hawatuongozi vizuri. Leo tunaona wanajeshi wameingia kwenye soko letu, mambo yote yamekaa sawa, usafi, tunaona mambo yanaenda vizuri. Tunategemea mambo mengine mazuri zaidi yaendelee mbele. Tunaomba serikali iendelee hivyo hivyo. Soko letu ni chafu, linatusumbuliwa na matope kipindi cha mvua. Tunaomba mambo yote hayo yatekelezwe. Tunaliaminia jeshi letu la Tanzania, tumefurahi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jamani, jeshi oye!
Nikiripoti kutoka hapa Mabibo katika soko la ndizi jijini Dar es Salaam, Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT Online TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.